بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, khutba ambayo ipo mbele yetu, huququl walidaini ala al-auladi, ni haki za wazazi wawili juu ya watoto wao. Katika Ijumaa zilizopita tuliweza kuangalia haki nne, haki ambazo tumeweza kuziangazia kupitia aya za Allah subhanahu wa ta'ala na kwa kupitia ahadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama leo insha Allahu ta'ala tutakwenda kuangalia haki nambari 5 na kuendelea katika haki ambazo watoto wanatakiwa wawafanyie wazazi wao haki hizo. Khamisan, haki nambari 5, ta'atul walidaini bil ma'rufi, ni kuwatii wazazi wawili katika yale ambayo yaliyokuwa mema. Kuwatii wazazi wawili katika yale mambo ambayo yatakuwa yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na yanaambatana na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kinyume chake, haifai kuwatii wazazi wawili katika yale yasiyokuwa mema, katika yale ya kumuudhi Allah jalla fi ula, katika yale ambayo ni kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innama ta'atu fil ma'rufi, hakika si vinginevyo kwenda kumtii kiumbe, kwenda kumtii mwanadamu ni katika yale ambayo yaliyokuwa mema, ni katika yale ambayo yaliyokuwa mazuri, ni katika yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametufundisha na amekuja nayo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7257, Muslim kaipokea kwa nambari 7140. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili kupitia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadha alhadith, hadithi hii ambayo nimeweza kuisoma, amun fi kulli man umira al-insanu bi ta'atihi, katika kila ambalo mwanadamu ameamrishwa alifanye, mwanadamu ameamrishwa alitekeleze, linaenea katika yale mambo yaliyokuwa mazuri. Kalwalidaini, kama mfano kwa wazazi wawili, fala ta'ata lahuma illa fil ma'ruf, haifai kuwatii wazazi wawili isipokuwa katika yale ambayo yaliyokuwa mema, isipokuwa katika yale yaliyokuwa mazuri. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Ibn Baz, kitabu nambari 6 ukurasa 310. Waqala sallallahu alayhi wasallama aidan, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye kwa mara nyingine, la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe, hakuna kumsikiliza kiumbe katika yale ambayo utakuwa unamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, katika yale ambayo itakuwa ni ya kumkosea Allah jalla fi'ula, katika yale ambayo utakuwa unafanya dhambi wakati unaamrishwa uyafanye mambo kama yale, kiumbe yule anayekuamrisha wakati huo hautakiwi kumtii katika hilo, hautakiwi kumsikiliza katika hilo. Kwa sababu gani? Utakapomtii kiumbe huyo na kumsikiliza katika yale anokuamrisha uyafanye, tambua umemkosea aliyekuumba, tambua umemwendea kinyume Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe ukamuasi yule ambaye kwamba aliyekuumba, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 7520. Wapenzi katika imani, wakati mmoja Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ikiwa anatembea na kuangalia raia wake, usalama wao na juu ya mali zao, akiwa na maaskari wake, alisikia alhiwar, alisikia mazungumzo ambayo ni majibizano baina ya mama na binti yake. Mama huyu alikuwa na biashara ya kuuza maziwa. Wakati wanayatayarisha yale maziwa kwa ajili ya kesho kwenda kuyauza yale maziwa, akawa anamwambia binti yake, ebu hayo maziwa changanya maji kiasi. Lengo ni nini? Ili waweze kupata maziwa mengi na kesho waweze kupata faida ambayo ni kubwa. Binti yake akamwambia mama yake, ewe mama yangu, Je, haukumsikia Amirul Mu'minin akiwa anatangaza na kutoa onyo watu wasiyachanganye maziwa pamoja na maji? Mama akamuuliza binti yake, je, huyo ambaye ni kiongozi wa waumini yupo hapa na anakuona? Akamwambia, hata kama mfano Amirul Mu'minin hayupo pamoja na sisi wala hatuoni, lakini hivi mama, hauoni kama Allah subhanahu wa ta'ala anatuona? Umar anasikia malumbano, majibizano baina ya binti na mama yake mzazi. Umar akamtuma askari wake akamwambia, ebu nenda ukaangalie mlango wa nyumba hii ni upi. Akaenda kuangalia ule mlango, akamueleza Amirul Mu'minin. Baada ya hapo akaondoka. Ilipofika asubuhi, akamtuma askari wake aende akachunguze ile nyumba, ndani kuna nani na nani. Askari yule alipokwenda akampata ni mama na binti yake. Akarudi kumletea ripoti ile Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Baada ya kuletewa ripoti ile, Umar akawaita watoto wake wa kiume, akiwepo Abdullah, Abdurrahman na Asim. Alipowaita akawaambia, ni nani ambaye anataka mke nimuozeshe mke? Abdullah bin Umar akasema, ewe baba yangu, tayari mimi nipo na mke. Abdurrahmani na yeye akasema, tayari mimi nipo na mke. Asim akamwambia baba yake, mimi sina mke, nataka uniozeshe huyo mke. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akaweza kumuozesha binti yule kwa mtoto wake ambaye ni Asim. Asim ambaye alizaliwa mtoto katika yule mke aliyemuoa wa kike, ndiye ambaye alimzaa mjukuu wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ambaye ni Umar ibn Abdul Aziz, ambaye alikuwa ni khalifa baada ya hapo. Wapenzi katika imani, angalia ule uaminifu ambao aliuonyesha yule binti mbele ya mama yake. Angalia ule uaminifu ambao binti aliweza kuonyesha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uaminifu wake umempelekea kwenda kuolewa na mtoto wa khalifa, mtoto wa sahaba ambaye ni Asim. Ila katika ulimwengu wetu wa sasa vitu viwili vimekosekana. Jambo la kwanza, ukweli hakuna. Jambo la pili, uaminifu hakuna. Haya ni mambo ambayo yamepotea kabisa katika jamii. Watu wakiwa kazini, uaminifu hakuna, ukweli hakuna. Watu wakiwa majumbani, uaminifu hakuna, wala ukweli hakuna. Angalia mfano mdogo naweza kuutoa ndani ya majumba yetu leo. Yawezekana baba katika nguo ambayo alokuwa ameivaa alisahau pesa mule ndani ya nguo, iwe ni koti ama ni kanzu. Mke wake akaja akachukua zile nguo ambazo ni chafu kwa lengo la kwenda kuzifua, ndani anakuta 5,000 za mume wake. Maadamu yule mume hakumbuki kama kulikuwa na 5,000 ndani ya koti au ndani ya kanzu. Angalia uaminifu ulivyopotea leo. Kanzu ile inachukuliwa inafuliwa, koti lile linachukuliwa linafuliwa. Hatimaye mume akija akikumbuka, da, mimi nilikuwa na 5,000, ni nguo gani ambazo niliweka 5,000? Anaanza kutafuta, na mke anamuona mume wake anatafuta, na mume itafikia mahala ataenda kumuuliza mke wake, hivi mke wangu, katika pita pita zako na kuchukua nguo, haukuwahi kuona kama kuna nguo ndani kulikuwa na pesa 5,000? Amuuliza, mimi We mwanamume ulivyokuwa mgumu, waweza kusahau 5,000 ndani ya koti, ndani ya kanzu, wala sijaziona hizo pesa. Pesa zile zinakwenda na maji. Uaminifu leo umepotea. Haya, njoo kazini, ndiyo kabisa. Leo watu wanaweza kuwa wanafanya kazi, ikatokea mtu kuaminiwa na bosi wake, lakini atautumia ule udhaifu wa bosi wake kumwamini yeye kwa lengo la kumdhulumu na kumpiga. Ni mabosi wangapi leo wamedhulumiwa na watu ambao kwamba wanahisi wanawaamini 100%? Ndio maana nikasema katika huu ulimwengu leo vitu viwili vimekosekana, ukweli na uaminifu. Sasa angalia al-amana, uaminifu ambao ulopatikaniwa kwa binti, hatimaye uaminifu huu umekwenda kuzaa jambo la kheri. Wa min huquqi alwalidaini ala alawlad, na miongoni mwa haki za wazazi wawili juu ya watoto wao. Jambo la sita, ta'atul walidaini fi talaqi, kuwatii wazazi wawili katika jambo la talaka. Naomba mnisikilize vizuri hapa, vijana wenzangu, mabarobaro wenzangu, munisikilize vyema hapa. Miongoni mwa haki za wazazi wawili juu ya watoto wao, ta'atul walidaini fi talaqi, ni kwenda kuwatii wazazi wawili katika jambo la talaka. Vipi? Mfano mathalan, baba yako au mama yako ameona mambo fulani ambayo yapo kwa mke wako ambayo sio mazuri, na mambo haya yametibiwa, yametibiwa, lakini mwanamke yule habadiliki, mwanamke yule hanyooki wala haingii katika njia ambayo ni nzuri. Baba na mama wana uwezo wa kukwambia yule binti umuache. Sio maneno yangu mimi Sheikh. Tutaona je, ni maneno ya Ustadhi Isa au ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, haqun ala alwaladi, ni haki juu ya huyu mtoto, ta'atul walidaini fi talaqi imraatihi, kuwatii wazazi wawili katika jambo la talaka la kumuacha mke wake. Idha kana min ahli diyanati, lakini ni pindi wale wazazi wawili ikiwa ni watu wa dini, ikiwa ni wacha Mungu, wanapokwambia hili jambo unatakiwa ulitekeleze. Walam ya'murahu bitalaqiha limaslahatihima, na wala wasimuamrishe yule kijana kumuacha mke wake kwa ajili ya maslahi yao wao wawili. Wanapomuamrisha yule binti aachwe na yule kijana ni kwa ajili ya maslahi ya yule ambaye ni kijana wao aliyemuoa mke yule, sio kwa ajili ya maslahi ya wazazi wake wawili. An Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdillah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema kanat tahti imra'atun uhibbuha, anasema alikuwepo chini yangu mwanamke ambaye nampenda sana. Huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sikilizeni vizuri, anasema kanat tahti imra'atun uhibbuha, alikuwepo chini yangu mwanamke ambaye alikuwa anampenda. Wa kana abi, na alikuwa baba yangu ambaye ni Umar ibn al-Khattab, yakarahuha, anamchukia yule mwanamke. Mtoto anampenda mke wake, lakini baba ambaye ni Umar anamchukia mkwewe ambaye ni mtoto, ambaye ni mke wa nani? Wa mtoto wake. Fa amarani abi an utalliqaha, balaa ikaja hapa, akaniamrisha baba yangu nimpe talaka yule mwanamke. Abdullah bin Umar anashtakia huyo, akasema ya kwamba baba yangu ambaye ni Umar akaniambia nimuache yule mwanamke ambaye nilomuoa.
Faabaitu, nikakataa. Maana huwa ni pagumu hapo shekhe, yani from nowhere baba aje akwambie, sikiliza mwanangu, huyu mwanamke naona hakufai, na wewe ukiangalia ndo umekufa umeoza, bado kuzikwa tu hapo. Anakwambia mzee, mimi nataka huyu mwanamke humuache. Sasa ndio yanamkuta Abdullah bin Umar, anaambiwa na Umar bin al-Khattab ya kwamba anahitaji huyu mke wako wewe umuache. Abdullah akaangalia akaona hapana, huyu mzee leo naona kama hayuko sawa. Faabaitu, anasema mimi nikakataa kumwacha. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam, anasema nikaamua hili jambo kwenda kulizungumza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya Rasulallah, sahaba wako Umar bwana amekuja leo aniambia mimi nimwache mke wangu, mimi nimelikataa jambo hilo bwana. Anamshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema baada ya kuambiwa maneno hayo na Abdillah, ya Abdallah ibn Umar, ewe Abdillahi mtoto wa Umar, talliq imra'atak, muache mke wako. Pabaya hapo eh? Muache mke wako. Mtume na yeye anagonga msumari wa moto kwenye kidonda, anamwambia kama baba yako amekwambia umuache, basi na mimi nakwambia talliq imra'atak, achana na mke wako. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 1189. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 5138. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Alhadith, hadithi niloisoma, dalilun, hii ni dalili ala taati alwalidain, juu ya kuwatii wazazi wawili, fi talaqi imraatihi, katika mtu kumpa talaka mkewe. In kana min ahli diyana, ikiwa wazazi wawili ni watu wa dini, wasalahi, na ni watu wema, walam yakuna dhawa hawa, na wala isiwe kumwamrisha mtoto wao kumpa talaka mkewe ni kwa sababu ya matamanio yao wazazi wawili. Hapana. Ikiwa mathalan wazazi wawili wameona matatizo, wameona balaa kwa yule ambaye kwamba aliyeolewa na mtoto wao, ya kwamba huyu mke hafiki naye mbali kwa sababu ya tabia zake chafu, kwa sababu ya tabia zake mbovu, basi mzazi ana haki ya kukukalisha chini na kukwambia, mwanangu we, mimi nimeliona jua kabla yako wewe, na kama nimeliona jua kabla yako wewe, basi huyu mwanamke hautofika naye mbali, si kwa sababu ya watoto mnaozaa, wala sio kwa sababu ya maisha ya baadaye, hamfiki mbali. Kwa hiyo unahitaji huyu mwanamke umwache. Hapa unatakiwa useme sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii. Achana na huyo mwanamke. Nenda kwenye kitabu Faidhul Qadiri Lilmanawij, kitabu nambari 4, ukurasa ni wa 262. Wa an Abi Abdirrahmani As-Sulami qala, kutoka kwa Abi Abdirrahman As-Sulami amesema, kana fina rajulun, alikuwepo kati yetu mtu, lam tazal bihi ummuhu an yatazawaja hatta tazawaja, mama yake hakumpa nafasi, hakumuacha mpaka alipotaka kuoa yule bwana akaoa. Wajua kuna kina mama wengine wako hivyo shekhe, anakuganda namna hii, hakuachi shekhe, kila kitu anataka kujua cha kwako. Ehe, mwanangu, habari zako zimefikia wapi sasa hivi? Ah mama, sasa hivi niko hapa naenda hapa, vizuri. Mpaka inafikia mahala unataka kuoa, yule mzazi anasimama na wewe bega kwa bega. Ehe, unayetaka kumuoa ni yupi? Hebu nataka kumjua tabia zake, watu wake. Sasa huyu bwana mama yake hakumpa nafasi katika mambo yake, mpaka ikafikia mahala anataka kuoa, jamaa akaoa. Thumma amaratuhu an yufariqaha, kisha baada ya kumuoa yule mwanamke, mama yake akamwambia, una habari, huyo uliyemuoa nataka umwache. Hebu angalia shekhe, ushatumia pesa zako shekhe, Kwa mahari yetu ya sasa, mwenyewe umestruggle, umeweka mahari kibao, alafu inafikia mahala mwanamke ushamuoa, hata saba yenyewe haijakwisha. Shekhe, tuelewana vizuri eh? Shahrul asal, yani ule mwezi ambao ni wa starehe starehe, pia wala haujakwisha. Unakuta ukumbini umekaa pale waangalia TV, anakuambia hebu njoo hapa. Maana yake nahitaji mwanangu, huyu mwanamke uliyemuoa nataka umuache. Shekhe, kitaeleweka hapo? Kitaeleweka hapo? Sasa mama anamwambia mwanawe baada tu ya kuoa, nataka umuache huyo mwanamke. Farahila abi, anasema farahila ila Abi Dardai bisham. Huyu bwana alipoambiwa maneno yale na mama yake, akaamua kufunga safari kwenda mpaka Sham kwa Abi Darda. Faqala, akasema kumwambia Abi Darda, inna ummi, hakika ya mama yangu, lam tazal bi hatta tazawwajtu, hakunipa nafasi mpaka nikaamua kuoa. Alikuwa na mimi bega kwa bega mpaka mwisho mimi nilipooa yuko na mimi. Thumma amaratni an ufariqa, kisha ananiamrisha mama yangu mimi nitengane na mke wangu, ananiambia nimuache mke wangu. Qala, angalia Abu Darda alisema nini? Abu Darda akasema maneno haya, ma ana billadhi amuruka an tufariqa, mimi sina uwezo wa kukuamrisha wewe nikwambie uachane na mke wako. Wama ana billadhi amuruka an tumsika, na wala mimi sina uwezo wa kukuamrisha wewe ubaki na mke wako, ya kwamba usimuache mke wako. Huyu bwana akaenda tafuta ushauri shekhe. Na mimi nakwambia kama we sio baba wala sio mama, katika jambo la kushauriwa na mtu ambaye haelewani na mke wake, usijaribu hata siku moja kumwambia muache mke wako, kwa sababu wakosanao ndio wafanya nini? Wapatanao. Wakija wakipatana siku hiyo, baba utakiona cha moto wewe. Muache baba, muache mama asimame kwenye mamlaka hayo. Sasa Abu Darda anashauriwa na huyu bwana, anamwambia mama yangu hakunipa nafasi mpaka imefikia mahala mimi nimeoa. Baada ya kuoa tu mama ananiambia haya, achana na mke wako. Abu Darda, mambo haya yanakwenda vipi? Abu Darda anamwambia mimi sina uwezo wa kukuamrisha nikwambie uachane na mke wako, wala sina uwezo wa kukuamrisha ishi na mke wako. Msikilize Abu Darda alisema nini. Sami'tu Rasulallahi yaqul, Abu Darda anasema nilimsikia mtume wa Allah akisema, alwalidu awsatu abwabil janna, mzazi ndiyo mlango wa katikati wa peponi. Huyu mzazi huyu, awe baba awe mama, ndiyo mlango wa katikati wa peponi. Faadhi dhalika albaba au ihfadhuhu, akamwambia upoteze huo mlango ama utunze na uulinde huo mlango. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya, kataa kumuacha mke wako, ule mlango wa peponi ukupotee. Kubali kumuacha mke wako ili uutunze uuhifadhi mlango wako wa peponi. Ndio ushauri ambao kwamba aliyompa. Tena ushauri huu unatoka kwenye kinywa tahara cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia faadhi dhalika albaba au ihfadhuhu, upoteze huo mlango ama uhifadhi huo mlango. Qala, anasema huyu bwana, faraja wakad faraqaha, jamaa kaamua kurudi kutoka kwa Abi Darda kutoka Sham, akiwa tayari ashaiandika talaka, akamwacha mkewe. Shekhe, tuelewana vizuri hapo eh? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 1900. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2486. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman. Wa min huquqi alwalidaini ala alawlad, na miongoni mwa haki za wazazi wawili juu ya watoto wao, birrul walidaini ba'da almaut, ni kuwafanyia wema wazazi wawili baada ya kufa. Watu wengi wanahisi ya kwamba baba na mama wanastahiki kufanyiwa wema na ihsan katika dunia wanapokuwa wakiwa hai, lakini kumbe kuna kuwafanyia wema wazazi wawili baada ya kufa wazazi wawili wale. Tutaona ni wema wa aina gani. Min birri alwaladi biwalidayhi, miongoni mwa wema wa huyu mtoto kuwafanyia wazazi wake wawili, birruhuma ba'da mautihima, ni kuwafanyia wema wazazi wawili hao baada ya kufa kwao. Kaduai lahuma, kama kuwaombea dua wazazi wawili, watasadduqi anhuma, na kuwatolea sadaka wazazi wawili. Mfano mathalan, baba amekufa, baba amekufa, mama amekufa, mama amekufa. Tuelewana vizuri hapa eh? Baada ya kufa hawa watu, sio lazima wewe ukaite mashehe huko, ukaite sijui maulamaa huko, kwa mambo ambayo leo yanayofanywa ya bid'a ambayo hakuna hata mmoja ambaye alifanya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo mathalan mtu anapokufa mzazi wake, kuna ile siku ya tatu wanaita khitma. Wewe kasirika upasuke, hakuna khitma kwenye hadithi yoyote. Nenda katafute mahala popote, hakuna kitu kinachoitwa khitma. Khitma ni njaa za watu wamekwenda kuzua kitu kinaitwa khitma, kwa sababu khitma inapofanywa lazima kuwe na nini? Lazima kuwe na mpunga shekhe, lazima kuwe na wali. Khitma ukiweka ugali na sukuma hakuna mtu atakuja, lakini khitma lazima kuwe na pilau na nyama nyingi. Sasa haifai mtu eti kuita mashehe anamuombea dua mzazi wake, watu waje pale wakae waanze kusoma mambo yao. Baada ya pale mashehe ndo watie dua, baada ya kutia dua watu wanakula chakula. Jamani, kitu kimoja hebu nieleweni. Yule baba yako kama kweli wataka kumfanyia ihsan, yule mama yako kama wataka kumfanyia ihsan, ameondoka duniani hakuacha kitu ambacho kitamfanya thawabu zimuendee akiwa ndani ya kaburi. Kama una uwezo shekhe wa kukusanya watu wakala vyakula mbalimbali, kwa nini usingejaribu kuchimba kisima? Kisima ambacho utakichimba kwa nia ya mzazi wako, yale maji yanayochotwa pale, kila tone ni thawabu lamfikia mzazi wako kaburini. Kwa nini basi usingejenga msikiti? Au hata kama una uwezo wa kujenga msikiti kwa ukamilifu, lakini kuna sehemu ya msikiti inatakiwa pale kujengwa, nenda katoe ule mchango wako kwa nia ya mzazi wako. Ile ni sadaka jaria, thawabu zamfikia yule mzazi akiwa ndani ya kaburi. Au kama huna uwezo wa kufanya kitu kikubwa, basi angalau kanunue misaafu shekh, kanunue misaafu 50, kanunue misaafu 100 kama una uwezo, kwa nia ya kwamba hii ni sadaka ya wazazi wangu. Kaweke msikiti fulani misaafu 20, msikiti fulani misaafu 20. Kila anayechukua ule msaafu akisoma herufi moja tu ni thawabu 10 shekh. Ile misaafu yote ulioinunua wanayoisoma ile watu, thawabu ngapi za wafikia wazazi wako? Lakini leo watu ukiwaambia wamekomaa tu na masala ya mila, ukiwaambia hawataki kuelewa kabisa, wala hawataki kusikiliza. Na watu wakiwekewa huo wali ndo hawasikii, hawaoni. Sasa katika wema wa kuwafanyia wazazi wawili baada ya kufa kwao ni kuwaombea dua na kuwatolea sadaka. Ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, Qala, amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha mata linsan, pindi anapokufa mwanadamu, inqataa anhu amaluhu illa min thalathatin, hukatika kutoka kwake amali zake zote isipokuwa mambo matatu pekee. Illa min sadakatin jariyatin, isipokuwa sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ndiyo hiyo ambayo alikuwa anaitolea mfano. Wachimbie wazazi wako kisima, wajengee madrasa kwa jina lao, wajengee msikiti kwa jina lao, wanunulie misaafu kwa jina lao, ni thawabu itakuwa zinawafikia ndani ya kaburi. Au ilmi yuntafau bihi, au elimu ambayo itakuwa na manufaa kwa yule aliyezikwa mahala pale. Mashallah, amesoma dini, amewafundisha watu, wale wote waliofundishwa wale, kila wanachokifanya ambacho chanzo chake wamefundishwa na yule aliyekufa, thawabu zinamfikia yule mtu, na wale wakifundisha wengine, thawabu bado zamfikia yule mtu. Hii ni sadakatin jaria. Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema ambaye atakwenda kumwombea mzazi wake. Sheikh, sasa mtoto mwema ambaye wa kuwaombea wazazi wake sio lazima aite mashekhe. We mwenyewe baada ya swala umemaliza kuswali, kaa. Baada ya kumaliza swala yako, lete istighfari zako, lete dua zako. Baada dhalika, enua mikono, waombee dua wazazi wako wawili. Hii inakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye utamuita umwalike aje ale mpunga, kisha baada ya kula mpunga unaambia usisahau shekhe, siwajua wazazi wangu wametangulia mbele za haki. Naam, basi inshallah dua inshallah. Kidume kinajikunja pale, kinapigwa 5,000 zake, safari. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Akhrajahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1631. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Anna min birri lwalidaini ba'da mautihima, hakika miongoni mwa wema wa kuwafanyia wazazi wawili baada ya kufa kwao, adduaa lahuma, ni kuwaombea dua wazazi wako wawili. Nenda kwenye Sharhu Riyadhi Salihin Libn Uthaymin, kitabu nambari 3 ukurasa 219. Wa an Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, qala linnabiyi sallallahu alayhi wasallam, alisema kumwambia Mtume rehma na amani zimshukie yeye, inna ummi, hakika ya mama yangu, iftulitat, amekufa ghafla. Iftulitat nafsuha, amekufa ghafla. Wajua kuna watu ambao wanaumwa mpaka mtu anaumwa unasema huyu kama si wa sasa ni sasa hivi, yani inafikia mpaka ule uchungu unatoka toka ule, unasema huyu wakati wowote, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kuna mtu shekhe, baada salati al-isha amepiga mazagazaga yake, ameshiba kisawasawa, baada dhalika anakwenda analala. Asubuhi unamwamsha ende alfajiri kusali, mtu haitiki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani kifo cha ghafla, mtu ambaye hakuumwa. Sasa huyu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mama yangu nafsi yake imechukuliwa ghafla, roho yake imechukuliwa ghafla. Wa adhunnuha law takallamat tasaddaqat, na mimi namtarajia kheri mama yangu, lau angelipewa muda na Allah jalla fi ula, engetoa wasia tumtolee sadaka kwenye mali yake. Fahal laha ajrun in tasaddaqtu anha, je, atakuwa na malipo mama yangu nikiamua kumtolea sadaka mama yangu? Qala na'am, Mtume akamwambia ndiyo, malipo yapo, atapata shekh. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1388, Muslim kaipokea kwa nambari 1004. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili tumalize hutuba yetu insha Allah. Anna min birri alwalidaini ba'da mautihima, hakika miongoni mwa wema wa kuwafanyia wazazi wawili baada ya kufa kwao, atasadduqa anhuma, ni kuwatolea sadaka wazazi wawili. Na hili jambo limekufa kabisa, hakuna hili jambo shehe. Mambo yaliyojaa ni hayo ya 40, Hiyo tatu, sijui kama kuna 60. Waambiwa sasa hivi shekhe, wajua 60 imefika. Sasa maana ya 60 ni nini? Ndo twasikia ule uti wa mgongo sasa huku ndo unakatika. Ya kusaidia nini? Yaani watu wana mambo ya kijingajinga kabisa, mambo ya kimila. Mmetoa wapi masala kama haya? Na watu wamekomana. Mtu ukimwambia anakasirika kama andazi lilokosa amira. Inakuwa ni mtihani shekhe. Sio dini shekhe, ni uzushi mnafanya. Na uzushi unapofanya, sikiliza vizuri, ule uzushi unaofanya ule, tambua kwanza umemsingizia Mtume, pili unapata dhambi kwenye ule uzushi unaofanya. Sio kwamba wafanya ukikatazwa, shekhe hili jambo alifanya, mimi nitafanya. Yaani mtu anafanya inadi, upende usipende, mimi nitalifanya. Msikilize Mtume anasema nini? Man kadhaba alayya mutaammida falyatabawa maq'adahu minan nar, mwenye kunizulia mimi na kunisingizia mtume wake mimi ya kwamba kuna jambo nimelifanya wakati sijalifanya, kuna jambo nimelisema wakati sijalisema, kwa kukusudia tu ya kwamba mimi nafanya bwana, basi ajiandae makazi yake motoni. Haya ni mimi ninayesema. Tuachane na masala ya mila ambayo hayafai masala kama haya. Nenda kwenye kitabu Sharhu Riyadhu Salihin Ibn Uthaymeen, kitabu nambari 4 ukurasa 566. Wapenzi katika iman, ningependa nimalize na hii haki ambayo ni ya mwisho kabisa, ambayo sio ndefu insha Allahu taala. Wa min huquqi alwalidaini ala alawlad, miongoni mwa haki za wazazi wawili juu ya watoto wao, silatu akribaihima wa asdiqaihima, ni kujaribu kuwaunga na kuwaweka karibu wale ambao ni watu wa karibu wa wazazi wake na wale ambao ni marafiki wa wazazi wake. Yani baba, mama walikuwa wana ndugu zao. Katika wema wa kuwafanyia wale wazazi wawili, wale ndugu zake mama na ndugu zake baba, wanapokuwa wazazi wale wameondoka, katika kuwafanyia wema wale wazazi wawili, watakiwa uwaweke karibu familia ya baba yako na familia ya mama yako. Hii ni katika kuwafanyia wema wazazi wawili. Lakini leo maalasafi shadid, baba anapokuwa amekufa, na jaalia baba alikuwa na mali, mfano baba yule anapokuwa na mali, mali ile akaiacha ikarithiwa na watoto, basi cha ajabu wale watoto watawakata ndugu wote ambao waliokuwa wa baba, marafiki wote waliokuwa wa yule baba, wote wanawaweka mbali. Kwa sababu ya nini? Ya tamaa ya ile mali. Na inafikia mahala pengine baba alikuwa kila mwaka akitoa zaka, shekh, kila mwaka akitoa zaka kwa mafukara, masakin, kwa madhuafa, kwa mayatima. Lakini watoto wale wakirithi ile mali, wakija wakifuatwa ule mwaka wa zaka, wanawaambia wale mashekhe waliofuata ile zaka, hiyo ilikuwa ni imani ya wazazi wetu bwana, lakini sisi ni watoto, sisi ndio wenye mali kwa sasa, kwa hiyo masala yenu pelekeni mbele mbele huko. Na wallahi kwa mtazamo huu mali hii huwa haifiki mbali, inafilisika. Kwa hiyo katika kuwafanyia wema wazazi wawili baada ya kufa ni kuwaweka karibu marafiki zao na wale watu wa familia. An Ibn Umar radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani zimshukia akisema, inna min abarri albirri silata arrajuli ahla wuddi abihi ba'da an yuwalliya. Angalia anasema maneno gani mazito. Inna min abarri albirri, hakika miongoni mwa ule wema uliokuwa mzuri zaidi, silata rajuli, ni kuunga mtu ahla wuddi abihi, wale watu waliokuwa wakipendwa na baba yake, baada an yuwalliya, baada ya baba yake kufa. Yani baba kama alikuwa ana rafiki kipenzi, baada ya baba yako kufa, yule rafiki ya baba yako unatakiwa umuweke karibu na umpe mapenzi kama alivyokuwa baba yako akimpa mapenzi yule. Lakini kisia katika watu wake wa karibu, kwenye family, ndugu zake, lazima uwaweke karibu baada ya baba yako kufa, sio kuwatenga. Nenda kwenye Sahihi Muslim Utaipata hadithi hii kwa nambari 2552. Wajhu dalala, mwongozo wa dalili. Fil hadithi, katika hii hadithi, anna min jumlati albirri lilwalidain, hakika miongoni mwa ukusanyo wa ule wema wa kuwafanyia wazazi wawili, an yasila qarabatahu, ni mtu ajaribu kuunga watu wake wa karibu wa baba yake, wayatawaddada lahum, na awapende wale watu wake, birran biwalidayhi, hii ni kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Fa innahu min tamami lihsani ilayhima, hakika ni miongoni mwa ukamilifu wa kufanya ihsani kwa wazazi wake wawili. Mtu nenda kwenye kitabu Ikmalul Mu'limi lilqadhi Iyadh, kitabu nambari 8 ukurasa ni wa 17. Wa fi Mirqati lmafatih utakwenda kwenye ukurasa 3084. Wapenzi katika imani, hizi ni haki ambazo nimependa kuzikamilisha katika Ijumaa yetu ya leo, haki ambazo za wazazi wawili watoto wanatakiwa wawafanyie wazazi wao. Lengo la kuyazungumza haya sio kuwafurahisha watu. Lengo la kuyazungumza haya ni kwa sababu ya kukumbushana na kuelimishana, ili tuweze kujua haki ambazo ni za kwako kwa baba yako na baba yako kwako na mama kwako na kwako kwa mama yako. Haya yote tuliyazungumza katika Ijumaa zilizopita, na leo ndo tumefunga huu mlango ambao ni wa haki ya mmoja kwa mwingine. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo masala haya lengo ni kuelimishana, kukumbushana, kila mmoja afahamu ya kwamba sio we baba unatakiwa ufanyiwe wewe tu. Kuna za watoto zilitangulia, lakini pia kuna za wanandoa zilitangulia, mke kwa mumewe na mume kwa mkewe. Yote haya yalitangulia. Lengo ni kuelimishana, na mwanafunzi mzuri ni yule ambaye kwamba anapofundishwa anatakiwa aelewe, na si kuelewa ayachukue na kuyafanyia kazi yale ambayo aliyofundishwa. Na lao tukiyafanyia kazi tuliyoyafundisha hapa, wallahi familia zetu zitakuwa na amani, jamii yetu itakuwa na amani. Lakini ikiwa waja ukisikiliza, baada ya hapo unamwambia shekhe bwana, utajipanga mwenyewe, haya washika njia wenda zako. Wallahi huu utakuwa ni mtihani. Kila siku itakuwa unakuja hapa na huelimiki na chochote. Leo kama mfano tu shekhe, imamu hapa anaweza kuswalisha baada salati aljumaa, aulize tu, jamani, raka ya kwanza nimesoma sura gani? Raka ya pili nimesoma sura gani? Wallahi kuna watu itakuwa hawajui imamu raka ya kwanza kasoma sura gani, wala raka ya pili kasoma sura gani. Kwa sababu gani? Kila mmoja atembea dunia kaiweka hapa, kila mmoja atembea dunia kaiweka kichwani. Shekhe, ndio pale wapitana na mtu namna hii ambaye mwajuana mwaheshimiana kabisa, wamuona katoa jicho, huyo enda zake, utasema yule jamaa jeuri kweli, hivi anioni hata kusalimiana na, sio kwamba hakuoni, dunia kaiweka mbele, yeye aona dunia tu basi, haoni kitu chengine. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.